Yo, of course, mwendelezo wa story kutoka Tanzania, kutoka Bongo ni ule ule, ni sehemu ni moja tu, Chris Media 24. So kama mara yako ya kwanza kabisa, make sure una join na unakaa na sisi kwa ajili ya kuweza kupokea info zote za kiburudani. Wewe sawa bana, mwanadada Mange Kimambi ameendelea kukazia msumari wa moto, ameendelea kugongelea pale ambapo palikuwa pana utata kwamba ile issue ya Diamond Platnumz kuweza kulipa kodi kwenye ule mjengo ambao alikuwa anaishi nao, ni Mange Kimambi pia aliweza kutusogezea hii story, sisi tukaichukua na kuweza kuifanyia upekuzi na kuweza kukupatia wewe ambaye unaitazama right now. Sasa ndugu wa karibu pamoja na msanii huyu Diamond Platnumz wamekuwa wakimkwepa sana mshikaji kwa sababu sasa changamoto ambayo amekuwa anapitia kwa muda mrefu kuanzia sasa, na kutokana kupoteza jumba lake kubwa ambalo alikuwa anaishi nalo. Ikumbukwe jamaa kwenye hiyo nyumba na zaidi ya analipa zaidi ya dola nyingi sana, zaidi ya dola 1,000 kwa pesa za Kimarekani. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambayo mchizi anailipa na anaipambania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaweza kunyoka zaidi. Sasa ukija kuangalia the way ambavyo maisha yanazidi kwenda na kadi ambavyo siku zinazidi kusogea na changamoto ambavyo imekuwa ikitokea, watu wamekuwa wakikimbia. So unajua ile time ambayo watu inakuwa na wewe kwa sababu tu ya mafanikio. Sasa Mange Kimambi anatusanua kwamba simanzi ni tarehe ni huzuni kwa sababu watu wake wa karibu wote wameanza kukua mbali na yeye baada ya mjengo huo kuonekana kuanza kupigwa mnada, au sio bana? Sasa hii ni historia ambayo wanataka kuweza kuifahamu pia, kwa sababu all we know kwamba life limekuwa likienda hivyo na tumekuwa tukifahamu mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kila siku, na hii ni moja kati ya story mimi nakusogezea right now uweze kufahamu juu nini ambacho kimekuwa kikiendelea baada ya kuweka mtafaruko mwingi. Leo ameachia ngoma yake inaitwa Happy, lakini ameipost kwenye mitandao tofauti, na izungumzia TikTok na Spotify peke yake, na mambo yamekuwa ni mengi, watu wakitoa maoni kwamba ngoma hiyo haistahili na haifanani kabisa na the way ambavyo tunamjua Diamond Platnumz. Tutegemea ngoma hiyo iweze kuwa kubwa misili ya Komasava na ngoma kama nyingine ambazo amewahi kuzitoa. We pia una sehemu ya kuweza kuchangia kwenye hiki ambacho tunakizungumza, drop ya comment tutasoma baadaye sana. Kwa mara ya kwanza kabisa unakutana sisi, usiache kusubscribe kuweza kujoin kwenye familia hii kubwa ya kiburudani. Mimi naitwa Chris JR na hii ni Bio Base kutoka Tanzania. Make sure una join na sisi kwa info.
And of course, mambo vipi, mambo ni aje?
Yeah. Chris Media 24, Chris Jordan official on the mic, tuna vibe sasa.
Diamond Platnumz pamoja na Offset wameweza kuchaguliwa kwenye show ambayo inaitwa
Burudani non-stop. The Vibe Nation. Yeah. Chris Media 24, tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop, tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang. YouTube tupo live stories za Master Bongo. Trending kila kona, burudani hatuchezi chongo. Chris Judo kwa mic, anatupa heavy combo. Mashabiki wana feel, kila line ni bombo ubo. Kila episode ni moto fire tunabeba. Kama drill ya UK lakini bongo flavor. Tunazungusha game kama DJ anacheza, wasanii wote ndani ni stage ya beberu. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang, tunawasha mtaa na content legit.